Walio wengi kwenye taifa walidhani walikuwa wema vya kutosha kuwa watu wa Mungu. Hivyo Bwana aliwapa amri 10, kwanza kwenye sauti yenye ngurumo kutoka kwenye mlima Sinai, kisha kwenye mbao za mawe. Tuzisome amri hizo 10. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usifanyie sanamu ya kuchonga, maana mimi ndiye Bwana Mungu wako. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10, usimtamani mke wa jirani yako au chochote cha jirani yako. Mungu alimwambia Musa kuwa lazima wazitii amri zote 10 kikamilifu. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii. Unadhani watu walijisikiaje baada ya kuzisikia hizi amri 10? Unafikiri bado walidhani walikuwa wema vya kutosha? Na wewe unadhani umwema wa kutosha kuishi kwenye ufalme wa Mungu ulio mkamilifu? Soma tena amri nambari 1. Wakati wote unamweka Mungu kwanza. Kama sivyo, umeshindwa kuitimiza sheria hii. Isome nambari 5. Kama umewahi kushindwa kumtii baba yako au mama yako, una hatia kwa Mungu. Sasa iangalie amri ya 8. Usiibe. Kama umewahi kuchukua kitu kisicho chako au umewahi kudanganya kwenye mtihani, umeivunja amri hii. Umewahi kusema uongo? Basi umeshindwa kutii amri ya 9. Amri ya mwisho inatuambia ni makosa hata kutamani kuwa na kitu cha mwingine. Mungu huiona dhambi iliyomo mioyoni mwetu. Ni dhambi ngapi zilizoharibu uhusiano wa Adamu na Hawa na Mungu? Moja tu. Kiwango kikamilifu cha Mungu hakijabadilika. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Mungu ni mtakatifu na hawezi kuiridhia dhambi. Utapendaje kushiriki chumba kimoja na mzoga wa nguruwe uliooza? Ndivyo ilivyo dhambi yetu kwa Mungu, kama kupulizia manukato kwenye mwili unaonuka kusiweweza kusafisha chumba, kadhalika hakuna juhudi za kidini zinazoweza kusafisha mioyo yetu. Kama vile kioo kisivyoweza kusafisha uso wangu, kadhalika amri 10 haziwezi kusafisha moyo wangu. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Haijalishi tutakavyoweza kudhani sisi ni wema, si wema wa kutosha kuishi na Mungu mbinguni. Tunahitaji Mwokozi.